Hawa Tanzania hawana imani na sisi, kwa sababu rais wetu wa Kenya walikutana na Museveni wakaamua kiwanda cha mafuta refinery ijengwe Tanzania. Tayari ati hiyo pia ni makosa, hiyo pia naye ni makosa makubwa jamani. Hamwezi kuita rais yetu kwenyu na mnaanza kulengalenga na maneno ya kumuumiza yeye roho. Hiyo mambo kama hiyo sio mzuri. Mheshimu Mkenya yoyote akifika kwenyu, mheshimu kabisa. Sio haki nyinyi kwenda kumwambia rais maneno ya kuumiza roho yake huko Tanzania. Wache hiyo maneno ikuje impate hapa nyumbani. Ni makosa mmefanya nyinyi wa Tanzania. Sijui nyinyi mnataka mfanyiwe nini? Kama maendeleo, huyu amesema maendeleo ifanywe kwenyu, kuna makosa gani? Wa kutoa pesa mingi hata sio Mkenya, ni Mnigeria Dangote. Na Dangote mwenyewe alikuwa amependa Tanzania. Sasa mnaanza kuingiza hiyo siasa mpaka hiyo refinery itapelekwa taifa ingine kujenga. Si mzuri hivyo. Sisi tulijitolea kwa roho safi, rais yetu alijitolea kwa roho safi. Refinery ijengwe kwenyu, ifaidi nyinyi, nyinyi ndio mpate kazi. Sisi hakuna lolote ingenye kenye hiyo refinery ingetufaidi sisi kama Wakenya. Sisi tungepata tu mafuta tu. Sasa hiyo pia naye ni makosa. Haya, sawa sawa, hiyo refinery tutafanya bidii ijengwe Mombasa. Sisi ndio tuajiriwe, watoto wetu ndio wapate kazi na tutawauzia mafuta. Wacha rais yetu arudi, tupange hiyo mikakati ijengwe Kenya hiyo kitu, mkipenda msipopenda, nyinyi wa Tanzania.